Hatuna makosa. Hatuna makosa.
Mawe zimeanza.
We are the people. We are the people.
Down, down with fuel prices.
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 Down, down with
Down, down with fuel prices. Down, down with fuel prices. Down, down with fuel prices. Viva Comrades, viva! Down with Kasongo, down! Down with Kasongo, down! Viva Comrades, viva!
Yatakuwa yanafanya maandamano licha ya kwamba serikali ilikuwa imesema kwamba mapolisi imesema haikupokea notisi yoyote, haikupokea maombi yoyote kutoka kwa wale ambao walikuwa wanataka kufanya maandamano hayo hii leo. Kwa hivyo kunao baadhi ya vijana tayari tunaona kwenye picha hizi ambao wamejitokeza katikati ya jiji la Nairobi. Maafisa wa polisi pia wako pale kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa kwenye jiji hili la Nairobi. Hiyo ni barabara ya Moi Avenue, kwenye ile sanamu yake Tom Mboya, hususan kwenye eneo lile maarufu la kuegesha magari ama la kusubiri magari la National Archives, ambapo kwenye makavazi hayo ndipo Wakenya hujitokeza kwa wingi kujiandaa kuingia katikati mwa jiji ili kuweza kuwakilisha malalamishi yao kwa idara mbalimbali, hususan wakiwa wanalalamikia masuala ya kupanda kwa bei za mafuta. Tayari kuna Wakenya wawili pale ama watatu ambao wametiwa mbaroni kwa sababu ya kuonyesha nia yao ya kufanya maandamano katikati mwa jiji la Nairobi, na tayari wanaingizwa kwenye ile gari la karandinga ile ya polisi kupelekwa katika kituo cha polisi kuweza kujibu ama kufunguliwa mashtaka, kwa sababu polisi walikuwa wanasema hawajajulishwa iwapo kutakuwa na maandamano hayo. Lakini hebu tusikilize kile wanachokisema pale tujue ni nini. Lakini tukirudi tutakuwa pia tunaingia katika mahojiano kuweza kuzungumzia masuala haya maandamano. Je, yamepangwa vipi, tofauti yake na yaliyopita? Je, yatafikia nini hadi kufikia sasa? Je, kupitia maandamano ndio itakuwa sawa kuweza kufikia lile lengo la kupunguza bei, ama yale yaliyofanywa na Rais William Ruto kupitia bunge la kitaifa kwa kupunguza ushuru itaweza kusaidia kupunguza bei za mafuta humu nchini?
Tumechoka kuuliwa kila siku. Ruto ni muuaji. Ruto ni muuaji.
Ndizo picha za moja kwa moja ambazo nazipata katika jiji la Nairobi, katika eneo hilo ambalo lina National Archives, ambapo takriban watu watatu tayari wametiwa mbaroni. Tutakuwa tunapata pumziko fupi, tukirudi tutakuja kukueleza na pia vile vile kuingia na kuangazia masuala mbalimbali yanayojiri. Mwanahabari wetu yuko kule ambaye ni Daniel Kariuki, tutakuwa tunaungana naye baadaye kuweza kusikia hali ilivyo jijini Nairobi. Je, shughuli za kawaida zinaendelea? Manake kwa picha tunazo Ziona ni watu wachache wamejitokeza. Usafiri wa umma tunauona upo kwa wingi tu Wakenya, baadhi ya maduka yamefunguliwa, lakini yeye ambaye yupo pale katikati atatueleza kwa kina kwa nini wamefungua na kwa nini labda leo hii haijajitokeza, ama ni kimvua ambacho kimejitokeza asubuhi ambacho kimekunya katika jiji hili la Nairobi kuanzia mwendo wa mapema hadi mwendo wa saa 4 hivi na saa 5 ndio imesababisha labda vijana hawajajitokeza ama wale ambao walikuwa wanapanga maandamano hawajajitokeza katikati ya jiji la Nairobi. Tupate tama la maji, alafu tukirudi tutazungumzia hayo.
Hapo kwa maandamano.
Gatu msosi. Na msosi hatakula vizuri next week.
Oya.
Utupandishe mafuta tu.
Alipigwa rite, si ndio?
Unataka ipandishwe?
Alex Kanyike Masai.
Si ashapandisha. Sasa basi atupandishe basi msosi.
Babake anasikiangaje?
Juma msosi ndio unakuja next.
Kama wanapandisha mafuta, wapandishe mishahara za watu, ndio watu
Na utaambia Nairobi kuchangia kudu kule saa hii.
Yeah, mafuta ndio kila kitu.
Si msosi itapanda tu.
wajimudu na maisha.
Yeah.
Kwani hiyo msosi inaletwa na nini tao?
Hii nchi ni yetu sisi wote. Hakuna mtu yeyote sio Mkenya.
Kwa maduka inaletwa na alafu sasa ukipande si ndio?
Mkenya alizaliwa hapa na tutakufia hapa.
Ni mafuta ikipanda saa hiyo msosi
Hata wenye walikufa, those are our heroes.
Tumechoka na hii serikali ya kudhulumu watu.
Fighting for our country. Eh?
ni one time.
Mapambano. Alex Kanyike Masai. Alafu nasikia zile pesa wanatoa tu wa compensate. Ni zingine.
Mzee, unasemaje, mafuta ipande ama?
Nasema hivi, hii nchi ni yetu sisi wote. Na kile watu wanafanya hawafanyi vizuri, na maandamano iko kwenye katiba na lazima tufanye maandamano sisi wote ni wa Kenya.
Kenya is a democratic country.
Nasema hivi, hata
Lale lale vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, vijana msilale, lale lale vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, vijana msilale, lale lale vijana msilale,
Mafuta imeingia, akiawajia meli ilikuwa inaenda wapi?
Yeah, uko poa. Piga tega usikimbie.
Aki. Ai we, mimi ni mwoga.
Pia no. Cowards, cowards, waoga ndio wanakuanga huko. Nimekwambia afadhali nikufe nikipigania nchi yangu.
Ni round eh?
Hmm?
Kwa ni round. Kwa tapigwa tu saa hizi, ngoja.
Wanasema vijana wachukue kura wachaguane.
Sahi itarushwa tu sahi moja.
Unaona vile wame round.
Wakienda kuchukua kura hiyo waseme
Ha?
Umeona wame obtain eh?
chukua kadi, pia wanapigwa.
Aha.
Na tukae rada sasa, pia sisi tusipigwe sana.
Yeah.
Ah, ile ni polisi.
Bado nimeandaliwa.
Polisi wawili.
Utaniacha.
We have our rights.
We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful. Bro, nimefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini kama Gen Z? We are here to speak for our country. We are here to speak for a better Kenya. Why are they arresting us? What crime have I committed? Why are they arresting us? We are peaceful as Gen Z. And why are they arresting us? We are peaceful. We came to protest for a better country. We are not criminals. We came to protest for a better Kenya. Police must not be used by the state. Police must not arrest people. We have the right. We have the constitutional right to protest. Constitution gives me the right to protest. So, why police are they arresting us? What crime have we committed? What crime have I committed?
Ni kama wanashika activist wote. Juu mbona tu wamemshika huyo akaacha wengine. Wameshika tu mmoja akaacha wengine. Sasa wamenotice huyo ni activist wakamshika.
Huyu jamaa anaongana na kipande. Kipande ipendi mbele.
Sisi tumechoka na tunafaa tuangalie hii mambo ya nchi, lazima itengenezwe, kwa maana nchi ilipiganiwa na damu mingi sana, alafu saa hizi tunadhulumiwa. Hatuwezi kubali, lazima tukae chonjo wananchi. Hii nchi si ya Ruto peke yake, ni yetu sisi wote, na wakati ule wanatudhulumu, lazima tutoke nje tuje tuseme ya kwamba tunataka uhuru wetu. Kenya ilipiganiwa na damu mingi sana. Sasa saa hii tunaona watu wakidhulumiwa, hatutakubali hiyo, hatukubali. Na yeyote yule atajisikia kuja kunishika aje anishike saa hizi, mimi sijakataa. Tumedhulumiwa sana.
Naogopa maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu peke yake, maisha yangu, only my life, only my life, I just fear my life. I just fear my life. Na
We, sasa mkienda mbele ya wengine. We, tuko na adabu, hakuna haja kwenda mbele ya wengine. Twende tu hivyo, acheni na nini hivyo. Unataka kunisukuma?
Ya, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize the sky's the limit, ili video onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.